Sasa na kipi ambacho kinakufanya sasa hivi bwana una trend mbali na kwamba unauza kinga, si ndio?
Ndio.
Ni kinga.
Sio kinga, condom. Ile sio kinga, ile ni condom.
Bwana mtazamaji, ndugu yangu Petro amenikata.
Yaani kinga kwa wajuaji juaji tu. Ila uhalisia ni condom. Hata ukienda kwenye duka la dawa mle wanatumia neno salama. Ile kweli ni salama ile. Ndio maana nawauzia mimi vijana wengi waepuke na maradhi maana kwa hiyo ukitaka condom 500 500 ujue ndio mimi nimefika.
E bwana mtazamaji, mambo vipi? Naitwa Junior. Ni kama kawaida yetu, unapoiona sura hii mbele ya screen yako au mbele ya kifaa unachonipata, unajua kabisa leo kuna interview moja kali safi kabisa inayokujia kutokea katika akaunti yako hii ambayo unanipata hapa kwa usikivu mzuri. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. E bwana, sasa leo nipo na ndugu yangu wanamuita Petro au unaweza kumuita Nembo ya Sengerema. E bwana, tulifanya interview siku chache zilizopita kuhusiana na ndugu yangu bwana anaitwa Petro, kwa jina lake la kawaida, kwa jina lake la usanii anaitwa Nembo ya Sengerema. Akatuambia mambo fulani hivi ambayo anayafanya kupitia kwenye career yake. Sasa leo kuna vitu fulani hivi tunataka tumuulize, tumalizie pale ambapo tulikuwa tumesha kwenye interview iliyopita. Usisahau, nikukumbushe tu mtazamaji, usisahau kusubscribe, share, like pamoja na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza. Na niseme asante kwa wale wote ambao wamekuwa familia ya Junior Media. E bwana, mambo vipi?
Fresh fresh, kama kawa.
Fresh eh?
Fresh kabisa.
E bwana, anaitwa ndugu yangu Petro au anaweza kumuita Nembo ya Sengerema. E bwana, kwa wasiomfahamu ndugu yangu bwana anafanya content zile za kuuza kinga, lakini alinikataza nisiseme kinga, aliniambia niite condom. Ndio biashara yake anafanya bwana. Sasa hivi ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna vitu leo nataka nimuulize ambavyo nadhani hata wewe mtazamaji unatamani kuvijua kutoka kwa ndugu yangu Petro ama naweza kumuita Nembo ya Sengerema. Bwana, hongera sana mzee wangu.
Asante sana.
Hongera sana, lakini katika kitu ambacho kinazidi kunifurahisha ama kunifanya ni kushangae sana ni kutokana na kazi ambayo unaifanya. Lakini tulifanya interview ukatuambia kwamba bwana ndo biashara yako na ndo kitu ambacho kinakuweka mjini mzee wangu.
Ndio, ndo biashara yangu hiyo. Mungu anasaidia na wateja napata.
Sauti mzee wangu, na watu wakusikia vizuri.
Ndo biashara yangu hiyo. Mungu anasaidia. Wateja wanapatikana. Kama hivyo tu ndo kama hapa nimetoka kusambaza huko. Kuna watu baadhi wamenicheki. Bana niletee sehemu fulani. Nimetokea Kigamboni huko Manzese. Leo nimeshinda natembeza. Leo kwenda kutembeza kwenye stand leo sijaenda. Leo ilikuwa ni delivery, leo siku ya delivery tu. Maana jana si unajua ilikuwa weekend Jumapili. Ndio kama hivyo.
Bwana, sasa leo naona hauko na ile koti lako la blue, lakini hauko na ungo. Tunakuona tu bwana mzee wangu uko na tunakuona tu bwana mzee wangu uko na nguo hizi za kawaida, upo na begi nini. Sasa tunataka kufahamu bwana, begi lina nini na umetoka wapi sasa hizi bwana mzee wangu hapa tu ambapo tumekupata kwenye interview, hatuja kuona kwenye style zako. Unajua kuna watu wanakushangaa, mbona anavaga nguo nyeusi wakati tunamuonaga anavaga nguo ya blue?
Kama nilivyokuambia, leo ni siku ya nanili, leo ni siku ya delivery.
Ah, leo delivery.
Leo ni siku ya delivery maana wamenipigia sana. Kwanza ilikuwa ni jana, maana jana nilikuwa mbali kidogo. Maana nilikuwa karibu na Kibaha kule. Maana nilikuwa nimeenda kuwauzia kule. Sasa watu wa huku ndani ya Dar es Salaam hapa sikuwapata. Kwa hiyo ndo kabidi leo sasa, maana walinipigia wengi sana. Bana uko wapi? Niletee mzigo. Kaambia bana leo kwa leo nipo mbali kidogo, sikilizieni kesho. Kesho mapema sana. Kwa leo ndo maana sijavaa nguo za kazi kwa sababu leo ni delivery tu, unajua. Ungo wenyewe nimeuacha huko nyumbani.
Kwa leo ni ile siku ya wale watu ambao walikuwa wamecomment kwenye peji zako Instagram, TikTok, Facebook kwamba bwana tunataka utuletee bwana mpaka tulipo.
Wengi wamecomment wanahitaji, wameni DM, wengine si namba wanazo. Kwa hiyo wamenipigia.
Wamekwambia bwana tuletee mzigo bwana.
Ndio, letee mzigo leo. Sasa walikuwa leo kwanza nisi na uchovu sana hapa, inabidi kapumzike, si unajua? Inabidi nikajipange na kesho tena.
Bwana, kwenye mitandao yako ya kijamii naona kuna comment za watu kushaka, wanashangaa kwamba inakuwaje bwana kijana kama huyu anafanya biashara ya kuuza condom Hakuna Tanzania mtu ambaye anatembea sawa, zinauzwa, lakini hamna mtu mwenye confidence ya kusimama mbele za watu na kusema bwana, mimi nauza bwana, nauza bwana condom, nauza kinga, afu zinaning'inia, afu tena kwenye ungo. Yani bora zingekuwa hata kwenye mabox, kwenye ungo bwana. Kuna comment za watazamaji bwana, hakuna watu wajuaji kama watazamaji, yani hamna watu wajuaji kama watazamaji. Kuna comment bwana kwenye mitandao ya kijamii sana waga, zile comment zinasema kwamba uvivu wa kwenda kijijini kulima, uvivu wa kukimbia jembe. Hizi comment ushawahi kukutana nazo?
Ah, nyingi sana, nyingi sana.
Sasa nataka tujue kwa namna moja au nyingine zishawahi kukukatisha tamaa au kusema da, hii bwana, ngoja tu niache bwana nikafanya mambo mengine?
Ah, kukatisha tamaa hapana. Kukata tamaa sitoweza. Cha kwanza hicho. Cha pili, aibu sina. Yaani aibu mimi nimeiacha mkoani Mwanza.
Aibu umeacha?
Eh, nimeiacha kule. Kwa hiyo mpaka nikitoka huku Dar es Salaam niende Mwanza Ndio itarudi sasa.
ndio aibu itarudi tena.
Eh, maana kwa huku Dar es Salaam sina aibu. Aibu nimeziacha kule sasa mpaka nirudi ndo nikazichukue tena nizivae sasa, aibu ndo ionekane. Kwa sasa Aibu hamna.
Aibu hamna. Kabisa?
Eh.
Sasa na kipi ambacho kinakufanya sasa hivi bwana una trend mbali na kwamba unauza kinga, si ndio?
Ndio.
Ni kinga.
Sio kinga, condom. Ile sio kinga, ile ni condom.
Bwana mtazamaji, ndugu yangu Petro amenikata.
Yaani kinga kwa wajuaji juaji tu. Ila uhalisia ni condom. Hata ukienda kwenye duka la dawa mle wanatumia neno salama. Ile kweli ni salama ile. Ndio maana nawauzia mimi vijana wengi waepuke na maradhi maana kwa hiyo ukitusikia kondomu 500 500 ujue ndio mimi nimefika kuwauzia.
Bwana mtazamaji, ndugu yangu Petro amenikataza nisiseme kinga, ameniambia nende direct. Sasa mimi hilo neno kwangu linakuwa lina ukakazi, yani linakuwa lina uzito fulani, lakini ndugu yangu bwana ameniambia niseme nini? Niseme ni condom. Sasa bwana, mimi nataka kujua kutoka kwako mzee wangu, sasa hivi una trend sana mzee wangu sana. Nimepita kwenye peji yako ya Insta mzee, inatembea sio poa, Instagram, Facebook, TikTok. Kitu gani kilikusababishia yani, au ulifanya kitu gani ndugu yangu? Umeboost account au inakuwaje? Maana video zinatembea mzee, sio poa.
Ah, cha kwanza mimi sijui hata kuboost account. Oh, kwenye mitandao sio mtaalamu sana, lakini ni watu juu jinsi wamependa tu idea niliyoingia nayo.
Unahisi ni kitu gani ambacho kwako watu wanakipenda sana, mbali na kwamba unatembeza unauza? Confidence, aina ya biashara au ni nini?
Ni vitu viwili. Cha kwanza confidence. Cha pili confidence.
Nini? Bwana mtazamaji, kitu ambacho Petro au ndugu yangu Never Sengerema anasema watazamaji wanakipenda ni confidence.
Alafu cha pili idea.
Idea.
Kwa watu ndo wanapenda sana kuona kwamba ni biashara kitofauti ambayo hajawahi kufanya mtu yoyote. Ndo mimi wa kwanza. Kwa hiyo wamependa, wameipokea vizuri.
Kwa hiyo unahisi hiko ni kitu ambacho kinasababisha watu wana like, watu wana share video zako, watu wana save, wana share, wana comment.
Wana comment na kunicheki pia wanahitaji mzigo. Kwa hiyo inabidi niwasambazie wa Tanzania, si unajua Tanzania wanapenda furaha, kinga kama hivyo nawauzia.
Umekataa isiitwe kinga mzee wangu.
Yaani kinga si hapo nakuelezea sasa. Unaona? Maana Dar es Salaam si unajua mambo mengi. Kama nilivyokuambia mwanzo tu. Yaani Dar es Salaam mzunguko wa watu wengi. Kwa hiyo vitendo vya ngono ni vingi sana.
Vitendo Sasa
vya ngono. ngono, yani ngono zembe, si unajua? Yaani wewe mwenyewe unaelewa, wewe mtu mzima unaelewa.
Kuelewa kwamba
ngono zembe ni nyingi sana Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimejitokeza ili kuwasaidia vijana na watu yani watu mbalimbali, wengine siwezi kuwataja sababu ni watu wakubwa.
Sasa ni kitu gani ambacho nataka kukifahamu kutoka kwako? Je, kuna binti ashaye kukutafuta bwana, mimi nahitaji bwana, au ni eneo gani ambalo wao wana request sana bwana mzigo da hapa au mikoani? Yaani bwana, nataka tujue mikoa yenye baridi baridi huko au wapi?
Kama Dodoma.
Wanaagiza sana.
Dodoma.
Sasa Dodoma si kuna ukame kule, kuna jua mzee wangu.
Si kule kuna baridi?
Kuna baridi? Au hiki ndio kipindi chake cha baridi?
Mvua mvua hizi si unajua watu wametoka kazini wanabidi watulie.
Kwa hiyo mzee wangu ushakufunga paka mzigo wa shilingi ngapi?
Ah, mzigo.
Yaani ambao una mteja aliagiza mzigo mkubwa ulimpelekea wa shilingi ngapi?
Sasa ukiagiza mzigo mkubwa, yani ina maana kwamba nini unaenda kuuza sasa? Maana mzigo mkubwa unaweza ukachukua mzigo mwingi alafu unatumia kwa mtu mmoja. Inakuwa sio poa. Kwa yani wanaagiza kidogo, maana kuna muda mimi kama mimi mtu anapiga simu nahitaji kama yuko mkoani.
Maana mimi pale kuna watu baadhi wanakuwa huko siku kesho wanaondoka. Kwa namsafirishia kwenye gari, nampa mkabidhi mtu, nampa na namba huyo mtu. Kifika pale unapokea mzigo wako. Mambo yanaenda.
Kuna mdada ashaye kuagiza labda?
Mdada. Wadada
au wadada au mama mtu mzima.
Wamama sawa, wamama sawa, ila wadada si unajua aibu. Kwa hiyo wamama, nikiongelea wamama unamaanisha kuna watu wale
au unazungumzia wamama au mishangazi?
Ndo kama mishangazi. Mingi mishangazi haitumii kinga, inakataa, haitumii na kondomu haitumii zile zinakataa. Zinataka ni ziwasababishie vijana waugue, yani si unajua mtu ukiwa umeugua. Kwa inabidi na yeye umsakazie na huyu ili mlingane wote. Unaona? Kwa hiyo vijana ndo wanachukua kwa wingi sana. So unajua Dar es Salaam hapa mishangazi kibao. Wanasema nayo.
Sasa ambacho mimi nataka kujua, cameraman tusogee kwa hivi kidogo cameraman. Samahani lakini cameraman wangu tusogee kwa hapa hivi cameraman wangu, usihangaike sana. Sasa mimi ambacho nataka kujua ni comment gani ambayo ulishawahi kukutana nayo ukasema bwana hii comment da, oh, hii comment kama ninachokifanya kama kinakuja, yani ni comment ambayo unaikumbuka sema da hii comment huyu mtu oh ame appreciate sana. Au sasa hivi je, sasa hivi kwenye page yako imechangamka, je, comment zinakupa moyo, comment zinakushusha, zinakulet down, au comment zinakufanya uzidi kuwa encourageable kwenye kitu ambacho unakifanya?
Yani comment ni nyingi sana cha kwanza. Maana hata mtazamaji mwenyewe akienda kupitia pale ataona mimi hayupo mtu anayenitukana, cha kwanza hicho. Wengi wanafurahia, alafu na wengi wanasifia kwamba wauzie,
yani watembezee,
watembezee, waepushie maradhi. Kwa hiyo wengi wame appreciate, yani wamekubali sana.
Ko Petro ndugu yangu, idea ambayo umekuja nayo ni kwamba unataka bwana wa Tanzania na vijana wenzako, kwa sababu mimi kidogo umri umeenda mzee, sasa hivi nakaribia 35. Vijana wenzako 35.
umri umeenda Sasa ni bado mdogo sana.
Unataka vijana wenzako sasa bwana sasa wajikinge na maradhi, magonjwa ya zinaa, kaswende, kisonono, sijui ukimwi. Nadhani ndio main idea ambayo umekuja nayo. Sawa ni biashara, lakini biashara unaifanya unataka vijana wenzako bwana waweze kuwa katika mazingira salama ya katika majukumu yao ya kila siku katika pale wanapokutana maybe na wenza wao au na watu ambao wanawapenda, si ndio mzee wangu?
Ndio.
Sawa. Sasa tukiwa tunamalizia mzee wangu, neno lako la mwisho tukiwa tunamalizia interview mzee wangu, neno lako la mwisho tu sasa hivi nini ambacho kinafuata? Kwa sababu tulifanya interview ukatuambia kwamba sasa hivi kinachofuata ni unaagiza mzigo na unafanya delivery, na kweli leo tunaona una begi, una nguo zingine umetoka kufanya. Tunaelewa balaa lako bwana. Ndugu yangu anaitwa Petro au unaweza kumuita Nembo ya Sengerema. Anapatikana kwenye mitandao ya kijamii yote tukianzia na Facebook, Instagram, TikTok na YouTube.
Ndio na YouTube.
Ukisearch bwana pale Nembo ya Sengerema, e bwana, details zote za mkubwa bwana zinakuja pale kama jinsi zilivyo. Sasa kule ndio utaona kila anachokifanya, kama ni uchizi kama ni vitu ambavyo viko serious au namna gani vipi. E bwana, mimi nataka kujua kuna mtu maarufu yote ashaye kukutafuta?
Maarufu wale wa chini kidogo, sio wale maarufu sana.
Mimi nazungumzia mtu ambaye anajulikana.
Underground, eh.
Achana underground kwanza, huko tutakuja. Yaani kuna superstar yote ashaye kukutafuta?
Superstar Bado.
DM. Bado. Underground hao ambao wanakuja kuja.
Hapo wao ndo wamenicheck check kidogo.
Sasa wao comment zao zinasemaje?
Comment zao? Ndo kama hivyo wanasifia. Si unajua mtu wengine au comment direct pale kwa kucheki DM.
Hataki comment kwenye video watu wataona.
Watu wataona.
Anaku DM.
Anakuja DM. Wengine wananiambia ongeza juhudi kabisa. Si unajua niongeze juhudi na wauzie kwa wingi. Vijana wengi nawasaidia, unajua? Saidia sana sana. Na wanafurahi.
Sasa mzangu, mimi nataka kujua, je, biashara ikatokea mfano ikafilisika, utabaki na content au tunabadilisha biashara? Ikatokea, kwa sababu kwenye biashara kuna
kupanda na kushuka.
Mbali na kupanda na kushuka kuna kufilisika kabisa yani. Yani kufilisika kabisa bana, biashara imefanyaje? Imekufa. Tunafanyaje mzee wangu? Hilo hujawahi kuliwaza kichwani?
Kwanza mimi cha kwanza mimi siwezi kufilisika sababu ndio kufilisika inaanza na wateja hawaji. Ndio cha kwanza. Unajua hivi vitu vya expire cha kwanza.
Havi expire? Amna bwana, amna bwana.
Bado kipo seed.
Mbali na kuwa sealed, kwani soda na vinywaji vingine sasa inakuwa sealed, lakini pale kuna expire date zinaonyesha kwamba hiki kitu kimetengenezwa leo 2026, kita expire 2027. Ina maana uhai wake ni ndani ya mwaka mmoja. Sasa hizo nazo zina expire date mzangu. Inakuwaje hapo kwenye kulinda afya za watu kwa wale ambao hawajui kusoma labda kuangalia kwamba hii product kwamba imeisha muda wake au bado muda wake upo?
Ah, mimi cha kwanza hapo kwenye ku expire
Haujawahi ku experience?
Bado.
Kabisa?
Bado bado.
Ungekuwa na moja hapa mimi ningekuonyesha.
Zipo.
Ah, basi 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 basi.
Yaani kwenye ku expire pale bado.
Bado.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba soda kwanza soda yenyewe ina expire kwa mwaka au miaka?
Ah ah. Soda tukiachana na business za watu, soda kama soda huaga ina muda. Yaani kwamba hii soda imetengenezwa kwa muda fulani, kwamba baada ya muda fulani itaharibika, kwa hiyo itumike ndani ya huu muda. Wanaweka vile kutokana na aina vitu ambavyo wameweka ndani ya ile bidhaa.
Sasa cha kwanza, yani kwanza hizi sio nyanya. Maana nyanya zinaweza kununua ukachukua kama siku 3 ikaharibika. Hizi sio nyanya. Hizi zinaweza kukaa mwezi mmoja na mwezi wa pili. Sasa paka ukafika mwezi wa pili huu mzigo bado hujaisha. Kwanza mimi nimeona yani wiki. Yani ile ukiona ile ungo wangu ule. Yani kama ukijua ule ni mzigo mpya. Maana mzigo ndio nunua Ijumaa ndio nimeutembeza leo.
Umeisha.
Zimebaki chache.
Zimebaki chache.
Kwa hapa inabidi kesho, kesho Jumanne kaongezee mzigo tena, nijaze ungo. Kesho naanza kuzunguka kwenye stendi sasa, maana stendi pale unajua kuna watu wengi pale. Unaona? Watu hawaelewi, wanalala tu, yani unaenda tu unanyanyuka hapo unaenda sehemu fulani Kimboka huko unafika. Sasa hii ni mbaya. Yaani ndio maana mimi nimejitokeza mimi kijana wao ni wasapoti.
Sasa mimi nataka kujua kwako Petro, kuna mzee yote umri kama alika kama la mzee wako yani shashe kuagiza mzee ukampelekea?
Eh, ya sasa kama wazee ndo wanapenda sasa.
Kuliko hata vijana.
Eh, sasa wewe kuna mtu anapenda kuugua? Wewe unapenda kukubaliwa na ukimwi?
Ngoja nikae kwa huko mtazamaji. Kwa kuna mzee kabisa ushaye kumpelekea ni ushauri Hii age kabisa mzee wangu.
huu? Yani sio mzee tu. Wengi sana, wengi sana. Miaka 55, 60.
Bado anapeleka moto mzee.
Wewe. Kuna wazee watu wana hatari. Watu wanakula viazi asubuhi, sio wala chips. Mzee sio mla chips. Unajua wala chips ni tofauti na unakula viazi vya kuchimba vile. Viazi vya asili. Wazee wako vizuri.
Sasa ni eneo gani hapa Dar es Salaam ambalo una watu ukiendaga kuuza watu waga wanakuonyesha ushirikiano mkubwa sana?
Wengi wanaonyesha ushirikiano ile wanacheka sana, wanafurahi, wanacheka sana.
Lakini kununua wananunua au kuna ile bwana mzee kwa pembeni bwana pale kwenye kikona pale hapa watu wasione.
Yaani pale labda univizie, nikiwa natoka ile eneo labda nivizie sasa kwamba maana kuna muda nikitoka ile eneo lazima niweke kwenye mfuko kwanza. Ndio niende sehemu kwenye sehemu pale. Kwa unaweza ukanifuata pale chapo. Wanakuta labda chocho nimeingia chocho. Sasa unakuwa na vizia vizia na wenyewe, si unajua? Chocho zote wanazijua njia kwamba huyu apandi gari kwenda sehemu fulani. Wanajua atatembea tu. Kwa hiyo lazima utanifuata kule.
Ndio inakuwa hivyo.
Lakini mara nyingi mimi za kwangu mimi ni delivery sana, wananitafuta sana DM. Wananipigia simu. Maana namba zangu ziko public, maana zinaonekana. Zipo kwenye akaunti zangu pale, nimeziandika juu. Kwa wengi wanapiga simu. Bana njoo sehemu fulani uniletee mzigo. Huo muda nilikuwa nimebana labda naenda sehemu fulani, naambia sikiza muda fulani nakuletea chapo.
Sasa ni support gani ambayo unahitaji kutoka kwa Watanzania katika kitu ambacho unakifanya?
Mimi support mimi wanitafute kwani wanitafute kwa wingi niwaletee mzigo. Unajua support kubwa kwenye biashara, wateja. Wateja wanunue kwa wingi. Sasa msiponunua nyie, mimi ndo zina fetch kama ulivyosema kwamba
zina expire.
Zina ulivyosema kwamba kuhusu kwamba kufa mtaji. Ndio maana kwamba mimi siwezi kufa mtaji sababu wateja nao. Sasa kufa mtaji sina uchezea.
Kwa sasa hivi una jumla wateja kama wangapi? Sasa hivi.
Wengi, labda nikuonyeshe namba. Ngoja nikuonyeshe namba zao. Umeona wote hao?
Bwana.
Hawa wote. Hao ni wa leo tu hapa maandiko ya today. Hao ni wa leo tu wote hao.
Kwa hiyo wote hao waga wanakutumia Faida sasa unapata mzee wangu?
wanapiga simu, wanapiga simu. Faida ndogo mdogo tu maana kuna kupata na kukosa.
Sawa.
Kwa hiyo faida unapata ndio hiyo faida ndio inaonifanya mimi niongezee. Si unajua mganga jigangi cha kwanza. Kwa hiyo mimi sasa kuzitumia timu mtaji wangu tena niutumie mimi. Inakuwa
Sasa tunataka tujue, je, una girlfriend au una mke, una mtoto mzee wangu? Umebahatika kuwa kwenye hiyo position ya kuwa baba?
Hakuwa baba bado.
Ila girlfriend yupo?
Yupo, yupo.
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 Na unahisi sasa hivi anakutazama?
Naweza kuwa ananitazama au yuko busy na mambo yake. Si unajua Dar es Salaam hapa kila mmoja yuko busy.
Na anajua unachokifanya.
Anajua sasa ndo hii yani ninavyouza ndo anakula yeye.
Kwa ana support harakati.
Ana kusupport lazima, usipo support sisikupi. Sasa uta yani
mimi akikuacha.
Kiniacha basi wapo wengine.
Kwa hiyo akikuacha unampata mwingine.
Sasa si wapo kibao tu. Sasa kuna mwanamke mmoja ile Tanzania hii au dunia nzima.
Sasa unajua wanawake wana kitu kimoja, uvumilivu katika mtu ambaye ana yani uvumilivu kwa mtu wake na kile ambacho anakifanya. Je, wa kwako anaonyesha support, yani kwamba baba ufanikiwe bwana, nakuombea.
Ananiombea kila siku.
Kila siku.
Tukiwa ndani usiku ananiombea pale, anafurahi, anacheka. Ananiuliza leo umetoka wapi, umeenda wapi na wapi? Namuelezea nimeenda sehemu fulani, nimeenda sehemu fulani. Wanafurahi, tunacheka. Unajua mwanamke anavumilia endapo ukiwa mwanamke avumilie endapo umjali. Ndio kama hivyo umjali. Yaani wewe unamtesa, kwa hiyo aweza akavumilia. Ila mwanamke unamjali, unamuonyesha upendo wa kweli. Yeye mwenyewe anavumilia tu kwanza.
Je, sasa mimi nataka kujua mzee wangu, je, vipi? Wadada DM haijachangamka mzee?
Ndo kama hivyo, mara nyingi simu sana anaishika. Anaishika mama mtu, kwa hiyo
hajawahi kukuta message za wadada wamekutafuta DM?
Wanatafuta ile mimi siwajibu pale.
Kosa yeye akiona anachukuliaje sasa?
Sasa na yeye mwenyewe sasa ataona pale kwamba sijawajibu.
Wao wenyewe ndio wamekutafuta.
Wao wamenitafuta, kwa hiyo mimi pale sijibu. Maana najua nikijibu tu hapa, huyu ataziona simu atashika.
Ana wivu?
Hamna mtu ambaye ana wivu kwenye
waga sasa waga je linakuwa varangati au waga unamuelekeza anaelewa?
Kumuelekeza namuelekeza ile anasema tu kuwa makini. Si unajua wanawake maneno fulani chumbani sasa. Sasa sijui nikasemea hapa tena.
Lakini unaamini kabisa anakupenda. Au hilo una uhakika?
Uhakika nao. Si unajua kwani dalili za mwanamke ambaye hakupendi zinaonekana tu.
Ya kwanza?
Ya kwanza. Jinsi mnavyoishi hapo ndani. Kuna ile tu yani
Yaani inaonekana mtoto amekuelewa kweli mzee wangu.
Upendo, yani upendo, cha kwanza upendo.
Na unahisi siku ukitoboa ndo atakuwa ni mtu wako wa karibu au ndo huyu bwana nilianza naye maisha nikatoboa na kaa pembeni tunatafuta sasa wale ambao wako mjini wale wabandika kope.
Ama kutoboa yani ni mtu ambaye nitakuwa na maana uwezo kujua kesho yako. Mimi kesho yangu sijui kwamba kesho nitamkaje, nitajua. Najua labda kuna ugomvi kwenye familia. Tukigombana mara nyingi tunagombana lakini tunasameheana, tunaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ikifikia stage mpaka kuachana unabidi tukalishe sawa kubwa wenyewe waje watushauri hivi na hivi. Ikishindikana basi
wazazi wake wanajua kwamba binti yetu yupo na kaka ambaye anafanya kazi ya kuuza kinga.
Hii ni sio kinga. Mbona nichanganya tena? Hii sio kinga, hizi ni condom.
Kwamba je, unajua kwamba wakwe zako wanajua kwamba binti yetu yupo na kijana ambaye anauza kinga au condom?
Utandawazi. Cha kwanza utandawazi.
Wanajua.
Alafu hiki ni kitu kiko public kabisa. Kwa hiyo watu wanajua kwamba mimi natoka na mtu fulani. Kwa wale watu wakiona zile video lazima waende wampelekee mzazi wake na huyo mwanamke mwangalie.
Wewe hujawahi kupokea comment kutoka kwa wakwe?
Bado wanasema sasa wewe ukini comment vibaya mama mkwe, mwanao atakula. Kwa yani hicho hiyo ndo nategemea ya mahali humo humo tuitafute tuipate Humo humo.
humo humo. Kwa kondomu itasababisha upate hela mahali.
Si kidogo kidogo tu hivyo hivyo. Itapatikana. Kwa hiyo uweze ukaanza biashara afu kaanzia juu tu.
Sasa ndugu yangu Petro, mimi nataka kujua, je, unahisi huyu binti ambaye uko naye, dada samani bwana, kuna maswali tunauliza kidogo ya kifamilia, mahali unahisi haiwezi kuzidi shilingi ngapi?
Sasa mali zinapangwa na wazazi wake.
Wewe kwa wewe unavyohisi, kwa wewe unavyohisi haiwezi kuvuka shilingi ngapi?
Ni mzuri, yani mimi mali nimejipanga, yani mali atakayoitaja hiyo hiyo mimi nitatoa.
Upo tayari kulipa?
Nipo tayari.
Kwamba tumejipanga, tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kondom tunauza fresh kabisa na hela mzigo upo.
Wana support na wenyewe. Wana support kijana mkwe wao wanapambana wanapambania kombe.
Sasa mzee wangu usifungua hata branch kuliko kutembeza. Sasa hivi unaweza kulipa mahali na maana unaweza kufungua hata duka mzee wangu au branch.
Sijasema kwamba naweza kulipa mahali kwa sasa. Nimekwambia bado natafuta sasa ili ipatikane hela ya mahali.
Lakini unahisi kwa muda utakaofika itakuwa ishapatikana.
Okay. Maana si tunakaa tunayaongea. Kwa hiyo mimi naongea na wazazi wangu kwamba hivi na hivi.
Wao wenyewe wanajua kwamba Wanaelewa.
Wanaelewa.
Mimi bado wazazi wangu wananiangalia. Kwa hiyo mimi yani kutokea mtu eti kwa kusema kwamba oh sijui acha. Mzazi mwenyewe haja ameniruhusu nifanye. Wewe ni nani?
Kwa wewe ni mtoto wangapi kwenye familia ya kwenu?
Mimi wa sita.
Wa sita. Katika watoto wangapi?
Watoto wako tisa.
Wako tisa. Kwa hiyo ni mtoto wa tatu kutoka mwisho.
Watatu?
Eh.
Mm-mm.
Ah, yani si wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Kwa hiyo ina maana watatu kutoka mwisho.
Tisa. Yaani ukisema watatu kutoka mwisho. Maana so watatu, wanne kutoka mwisho.
Wanne kutoka mwisho.
Maana kuna wadogo zangu kama wa kiume watatu, wa kike mmoja.
Na hamna ndugu yako ambaye analeta upinzani kwenye hiki ambacho anakifanya? Je, wajomba, baba wadogo anamshauri bwana, mama, bwana umempoteza kijana, tumemsomesha lakini mjini wanafanya mambo ya aibu.
Ah, kwanza mimi cha kwanza hawajanisomesha wao, nimesomeshwa na wazazi.
Ah, si ndio? Yaani wanasema kwamba huyu kijana sasa wewe umemsomesha mama fulani, alafu kijana kweli, unajua mzazi anapomsomesha kijana anategemea kwa mfano kijana mzazi familia imemsomesha kijana.
Sasa Hivi ngoja kwanza. Ningesoma ningeuza hivi vitu.
Ah, ndo nakutolea mfano. Yaani kwamba kwa mfano familia inamsomesha kijana, amesomea labda uhandisi, ni engineer. Hawategemei aje afanye kitu tofauti na uinjinia. Sijui unaelewa vizuri kwamba wanataka huyu mtu tumemsomesha uinjinia, labda uinjinia kutengeneza majengo, si ndio? Tunategemea huyu mtu baada ya kusoma awe injinia wa nini? Wa majengo. Sijui unaelewa vizuri. Kwako wewe kitu ambacho umesoma, si ndio? Wazazi hawakutegemea katika mawazo yao, hawakuwaza kama mtoto wetu atakuwa Dar es Salaam anatembeza kondom kwenye ungo. Umenikataza nisiite kinga. Anatembeza kondom kwenye nini? Kwenye ungo. Sasa je, ndugu jamaa na marafiki, mbali na ndugu jamaa na marafiki, tunazungumzia ndugu ndani ya familia. Hakuna ambaye ameleta upinzani kwa sababu wote hawezi kukubali mzee wangu unachokifanya.
Kwa sababu mimi upinzani huo labda wanaofanya huko huko mkoani. Sijui.
Hujawahi kupigiwa simu?
Hawajawahi kunipigia simu.
Kwamba bwana acha bwana, tafuta kitu gani, ngoja tukutafutie kazi bwana.
Ah ah, sasa uweze ukanipangia kazi unayoitafuta wewe, jua kama siipendi mimi. Mimi nataka nifanye kitu ambacho nakipenda mimi.
Unakipenda.
Nilichokiamua mimi. Maana haya maisha kila mmoja na maisha yake, si unajua. Kwa hiyo utafanya hii, naweza nikafanya mimi na sifika hapo ulipo wewe. Kwa hiyo inabidi nifanye kitu changu ambacho na mimi naweza kikanifikisha sehemu fulani.
Sehemu fulani.
Nikafanya. Alafu mimi kwa tu kuangalia watu, mimi naangalia cha kwanza, mimi naangalia wazazi. Wazazi wanasemaje? Kama mzazi amesupport, mimi sikuangalia watu ukisemaje. Maana italeta maana yoyote. Mzazi ka bless, kakubali mtoto wake biashara anayofanya.
Wewe nani ukapinge?
Mimi nani? Au wewe nani upinge? Haitasaidia chochote hata ukibaki unaniongea kule mimi itasaidia chochote.
Baraka za wazazi unazo mzee.
Napigiwa hadi simu. Na madada zangu wananisupport. Wananisupport sana. Wanipigia simu.
Au sio? Bwana big up sana mzee wangu na tuseme bwana hongera sana mzee wangu, unafanya poa sasa hivi unakimbiza. Bwana mtazamaji, kwa wewe ambaye haumfahamu ndugu yangu anaitwa Petro au unaweza kumuita Nembo ya Sengerema, Mwanza Finest. Ndugu yangu ambaye bwana ana biashara yake, amenikataza nisiite kinga, ana biashara yake ya kuuza condom. Leo nadhani zipo kwenye begi, hujaziona kwenye ungo, na vazi lake hili ni vazi la delivery. Nimemkataza sizitoe hizi kwa ajili ya wateja wake ambao wametoka sasa hivi kuwafanyia. Sasa hivi ni majira ya usiku, ni majira ya usiku kama kwenye saa 4 hivi saa 5 ambao tumefanya naye interview hapa, ambapo leo tumempata ni saa 5 na dakika 24 ambapo leo tumefanya naye interview hapa, ambapo tumeweza leo kumpata. Haya ambayo umeyasikia ndio maisha yake. Ana girlfriend ambaye ana support harakati zake, ana mama, ana baba na ndugu zake ambao wana support harakati zake. Bwana anapatikana kwenye mitandao ya kijamii yote, Facebook, TikTok, Instagram pamoja na YouTube. Ukiandika tu Nembo ya Sengerema bwana, usisahau kumsupport ndugu yangu kwa kushare, like pamoja na kucomment. Bwana, tuheshimu kila kazi mtu anaoifanya, tuachane na zile dhana za kusema kwamba hawa bwana wamekimbia kilimo, wamekimbia jembe. Bwana hatujakimbia jembe, hatujakimbia kilimo, hivyo vitu vipo, lakini mjini tunapambana kwa nafasi yetu ambayo tunaweza sisi kupambana. Bwana mzangu, tunamaliza. Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho
Kwa mama mtu, kwa familia au kwa watazamaji na wafansi wako mzangu?
Kwa mama mtu mwambie mume wake anapambana sana kwa ajili yake.
Kwa nimwambie mimi au uone inatosha mwenyewe
kumwambia hapo mwenyewe sana angalia. Kwa hiyo hapo mwenyewe ataona, mwambie nampenda sana. Napambana kwa ajili yake.
Tusaidie familia yetu. Tukipata watoto tuwalee maadili mema. Asije akawa kama baba yao.
Ako hutaki mwanao naye aje kuuza kinga.
Ah, naye atafanya kitu anachokipenda, mimi siwezi kumpangia. Sio kinga.
Ah, ize, tuendelee mzee wangu.
Unaona? So, kama hivyo sasa naye atachagua sasa kwamba baba alikuwa hivi. Maana historia zinasomeka, watakuwa wanaona na yenyewe kadi wanavyokuwa labda.
Watakuwa wanaona mtandaoni bana, baba yako alifanya hivi.
Wataziona, eh. Kwa hiyo naye atajua atafanyeje sasa. Naye ataangalia kitu chake anachopenda kufanya, atafanya. Ndo kama hivyo kwa Watanzania support. Serikali kama kawaida yangu usinichukulie vibaya.
Wizara ya Afya ajue kabisa kwamba tunalinda vijana na afya zao.
Tunapambana nao kwa sababu mimi nimekuja Dar es Salaam hapa, tabia nilizozikuta hapa tofauti na mkoani. Kwa ndio maana hapa nikakaa chini nifikirie nifanyeje, yani niwasaidie vijana wenzangu.
Huku uzinzi sana mzee.
Uzinzi sana. Huku watu wanamwaga pesa tu. Watu wanamwaga pesa.
Au sio?
Watu hawakai kwenye ndoa zao hawadumu.
Eh bwana.
Sababu huku yani wanaume huko wamekaa ni uzinzi uzinzi tu yani.
Wala chipsi.
Wala chips sana yani. Kwa hiyo wale chips unakula ila so kila siku.
Bwana ni chips zege bwana na mayonnaise.
Anayeruhusiwa kula Anayekula chips kila siku labda mwanamke. Mwanamke sawa. So
Kila chips haina shida.
Mwanamke. Haina shida kwa mwanamke sababu wewe mwanamke ni kama kalia yake tu yenyewe kalia yao kula chips. Sio kwa mwanaume.
Haitakiwi.
Haitakiwi hiyo. Kwenye gym hawaendi hata kufanya mazoezi. Muda watu wakiamka asubuhi Wanawaza kuzinzi tu, yani kuzini tu.
Pige chuma kidogo.
Wake za watu wanawarubuni. Si unajua ukiona hela unaanza kurubuni watu wote, sio haifai. Alafu kumbuka unavyomfanyia mwenzio na utafanyiwa vile vile.
Awe wa kike au wa kiume.
Hey! Maana wewe mtu unajua mtu fulani huyu ana mume wake. Au sio bwana? Alafu mimi nakuja mimi naenda pale na mimi niende naye. Kwa hiyo sasa inakuwa sio poa sababu Unavyofanya vile na yeye naye kumbuka ndo utakuja ufanywe vile vile.
Sio poa.
Kwa hiyo sio vizuri.
Watu watulie, atulie mtu na mtu mmoja inatosha.
Tulia, wale bata wakiachana ndo nenda. Ukipata nafasi. No, wanawake na wenyewe hivyo hivyo wanakubali tena sababu ya hela. Uwezo gani hela?
Kwa hiyo unahisi hata mama mtu naye vipi anaweza kadanganyika na hela unavyomuona?
Kuna mbwa pale kubwa, hatoki nje.
Hatoki.
Hatoki.
Ushafuga mbwa nini?
Eh.
Yupo ndani.
Yumo ndani, yumo hatoki. Hapa nataka ni kazane kazane hapa niweke mlinzi. Akitaka kutoka nipigie simu.
Eh bwana, shukrani sana mzee wangu.
Hapo.
Eh bwana, ni ndugu yangu anaitwa Petro au anaweza kumuita Nembo ya Sengerema. Eh bwana, nadhani umesikia mambo mengi kutoka kwake, yale ambayo anayafanya bwana kwenye mitandao ya kijamii, kazi yake ya uuzaji wa kinga, japokuwa amenikataza nisiite kinga, amesema niite condom. Ndo kazi yake ambayo anaishi mjini, girlfriend wake anamuelewa, familia wanamuelewa na wanamsupport kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndo kazi yake ambayo anaifanya, lakini nikukumbushe tu, niombe support kwako mtazamaji ambao unanitazama sasa hivi. Ukimaliza uswipe uende kwenye mitandao ya kijamii ukamtafute ndugu yangu bwana, tusapotiane. Una subscribe tu pale kwenye account yake ya YouTube, una share, una comment, hata una comment hata ile emoji ya kucheka tu. Tumtie moyo ndugu yetu bwana, anafanya poa, ana familia, anategemewa pia na mtazamaji. Mimi pia usinisahau presenter wako ambaye niko mbele ya kamera naitwa Junior, na hii ni Junior Media. Bwana, sasa hivi ni majira saa 5 elekea saa 6 usiku ambapo nimemtafuta ndugu yangu anamuita Petro ama unaweza kumuita Nembo ya Sengerema. E bwana, nishukuru timu nzima ya Junior Media kuanzia director, mtu wa light, mtu wa sound. Nimshukuru sana manager Fazo, amesababisha unanipata kwa usikivu ulio mzuri kabisa, shot za kamera, light pamoja na sound ambayo imetulia kwa viwango vya kimataifa. Kutoka hapa maeneo ya ni wapi sijui hapa, yani ni mbali sana, maeneo ya Kimara. Naweza kuita Kimara Temboni, ambapo nimekuja kufanya interview na ndugu yangu anamuita Petro. Kutokea hapa sina la ziada, nishukuru timu nzima ya Junior Media pamoja na mtazamaji ambaye ameendelea kuonyesha support ya kuungana nasi kwa kila ambacho tunakiweka mtandaoni. Nikushukuru sana mtazamaji, lakini kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikuahidi vitu vizuri ambavyo vinakuja kwenye akaunti zetu. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakie siku njema. Bye bye.